Ibana, siku zote Waswahili wanakwambia mtaka cha uvunguni sharti ainame, na hapa tunajua tunazungumzia kinara ambaye anahusika ama anaongoza kwa mabao kwenye ligi ya NBC, kwa maana tunajua hadi sasa ligi yetu ama ligi zetu duniani zote zimepisha kalenda ya FIFA, lakini leo hii tutaangazia wale vinara ambao wanaongoza kwa mabao, kwani ni nani anaongoza? Tunajua msimu uliopita Jean Charles Ahoua hayupo. Je, ni nani anaweza kaibuka mfungaji bora? Mimi sina mengi, tumsikilize mchambuzi wetu Neema Kayugwa ambaye atatuambia nani anaongoza na yeye matazamo yake ama anaamini nani huenda akawa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Nikukaribishe kwenye Sport Recap, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mtaka cha uvunguni sharti ainame. Maana yake kwamba chochote ambacho unakihitaji ni lazima ukipiganie, yani lazima jasho litoke. Kayugwa, mtaka cha uvunguni
Sharti na
Kwa mtu ambaye haelewi huu msemo una maana gani, unaweza kumwambiaje kwa kifupi tu Kayugwa?
Kwangu mimi ninavyoelewa, maana kwamba mtu ambaye anataka kitu fulani ambacho kiko mbali akipiganie ili kukifikia.
Da, sahi sahi Kayugwa. Yaani kama kitu kiko mbali, jaribu kukipigania, ndo maana ya huu usemi mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kayugwa, tukirudi kwenye ligi yetu ya NBC, tunajua ligi nyingi zimesimama duniani kupisha kalenda ya FIFA. Mpaka sasa hivi kuna timu zimecheza mechi 16, kuna timu zimecheza mechi 17, kuna timu zimecheza mechi 14.
Yes.
Lakini tukiangalia kwenye orodha ya wafungaji, hii namba inakuridhisha Kayugwa?
Binafsi yangu kiupande fulani inaridhisha kwa maana mpaka sasa hivi anayeongoza ni tuseme Fabrice Ngoy ambaye kidogo angalau hatoki kwenye hizi timu kubwa mbili.
Yeah, sure.
Lakini ukizungumzia kwa namba ya magoli bado haijaridhisha kwa sababu ukiangalia asilimia tuseme 90 za timu zote za ligi kuu zimeshacheza tuseme nusu ya michezo.
Raundi ya kwanza.
Ukiangalia raundi ya kwanza. Sasa top, yani anayeongoza tu ana magoli 8. Wewe fikiria, na maana yani ufungaji kwenye ligi yetu umepungua, ile kasi ya wafungaji ama kasi ya washambuliaji kuna namna imepungua katika ufungaji wa magoli.
Sio tunabidi tuwapongeze pia na mabeki.
Ya, hilo nalo ni jibu zuri na ni sahihi kwamba baadhi ya timu ama asilimia kubwa za timu ya ligi kuu zimejizatiti katika kuweka safu ya ulinzi iliyo bora, kwa maana ukiangalia hazijaruhusu, yani tuseme hazijaruhusu kufungwa mabao mengi kiasi hicho. Ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi anayeongoza na magoli 8 tu. Wewe fikiria katika nusu ya michezo ya ligi kuu yote anayeongoza na mabao 8, means kwamba hana uhakika wa kufunga kwenye kila mechi ya.
Kila mchezo. Okay. Hapo hapo Fabrice Ngoy, raia wa DRC Congo, ndo kinara hadi sasa ana mabao 8 na anayemfuata nadhani ni Saleh Karabaha, Saleh Karabaka ambaye naye ana mabao 6, kina Faisal ana mabao 6.
Yeah. Mabao 6.
Tunamuona wapi Ngoi? Kwa maana tunaamini mbio nyingi za ufungaji ilitokea mwaka fulani George Mpole akatoka akawa mfungaji bora, yani akawa nje ya hivi vilabu vyetu vikubwa vya Yanga, Simba na Azam.
Yes. Yes.
Unamuona Ngoi kuendelea na hii spidi?
Kwangu mimi binafsi Mushi, ni sikudanganye, kwa msimu huu mpaka sasa hivi tunapofikia, ukiangalia Simba amecheza michezo, I mean Yanga amecheza michezo 16 mpaka sasa hivi, na ukiangalia katika safu ya ushambuliaji ile ama top scorer, yeye ukiangalia yupo Prince Dube ndo peke yake ana mabao mengi na Depo ambaye kaja dirisha la dogo la usajili mabao 6-6 wote.
Sure. Yeah. Sahi. Sahi.
Lakini binafsi yangu mimi naweza nikasema kwa msimu huu Mushi, naenda nikaona kuna mfungaji bora anatoka nje ya timu ya Simba, Yanga pamoja na Azam.
Kayugwa, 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 Kayugwa.
Trust me Mushi. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Ukiangalia mpaka sasa hivi, kwanza turejelee msimu uliopita wa msimu wa mwaka jana, aliongoza na tuseme kama tuzo zingefanyika angechukua kiatu cha mfungaji bora Jean Charles bado, na tunaelekea kumaliza msimu, si umeona?
Yeah. Yeah. Hivi tuzo hazijafanyika? Zitaunganishwa lakini.
Labda ya huenda akafanya hivyo.
Okay. Okay.
Ukiangalia alikuwa ni Ahoua amemaliza na magoli 16, aliyokuwa anamfuata Clement Mzize magoli 14.
Yeah. Sahi. Sahi. Sahi.
Wakana akaja I mean alikuwa Dube, akaja Ateba wa Singida alikuwa I mean kipindi kile Jonathan Sowah.
Dube. Naam. Yeah. Soa. Yeah.
Yani listi ya top 10 ile ilikuwa inatoka Simba, Yanga, Azam na Singida msimu uliopita.
Yanga, Azam. Sure. Kweli Kayugwa. Kweli Kayugwa.
Lakini angalia kwa msimu huu kwenye 8 bora Yanga kaingiza watu hawa wawili ambaye tunamwelea Depu pamoja na Dube.
Wawili. Yeah, na Prince Dube. Yeah.
Simba Ameingiza amini mtu mmoja Selemani Mwalimu.
Suleiman. Yeah.
Ukija I mean Azam kamuingiza Faisali pamoja na Idinado ambaye ana magoli 4 mpaka sasa hivi.
Sahi.
Angalia tu hiyo listi inakupa amsha kwamba JKT pia Saleh Karabaka na Popita kaingia.
Saleh Karabaka. Yeah, Kasunda.
Kwa hiyo unaona yani tayari kwamba ligi yetu kwa sasa hivi kuna namna timu zimeamka Mushi, ndio maana nakupa uhakika kwamba sio 100%, ila kuna uwezekano kwamba mfungaji bora msimu huu akatoka nje ya hizi timu tatu, kwa maana Simba, Yanga pamoja na Azam.
Sure.
Labda baada ya break ya FIFA ikirejea Simba, Yanga na Azam waweze kuwapa pressure sana washambuliaji wao kwenda kunani, kwa sababu ukiangalia magoli 8 na magoli 6 ni tofauti ya mabao mawili, na ukiangalia michezo ya Namungo bado hajakutana na wakubwa wengine, umeona.
Yeah, sahi.
Kwa mimi naamini kwamba kwa sasa hivi kwa hapa tulipofikia kuna namna mfungaji bora taswira natopa kwamba kila timu sasa hivi inafanya vile ambavyo imejipanga.
Okay. Kila timu sasa hivi inafanya vile ambavyo imejipanga. Kwenye hii listi ukiangalia Watanzania hapo kuna Faisal Salim, kuna Saleh Karabaka.
Yes.
Wazawa wana kitu gani cha kujifunza Kayugwa? Kwa maana tunajua hizi tuzo wanakuja wanachukua wageni mara nyingi.
Ya, ukiangalia kwa wazawa binafsi yangu bado hawaridhishi kwenye upande wa washambuliaji, kwa maana ukiangalia hata Faisali tunayemwongelea sio mshambuliaji halisia, lakini ukiangalia kwa msimu uliopita aliweza kucompete kwa namna yake, japo hakufikia pale ambapo watu walitamani.
Sure, sahi. Sure. Sure.
Lakini tuseme tofauti na George Mpole msimu ule ambao alikuwa na Mayele, sikuona mshambuliaji mwingine mwenye spirit kama George Mpole kipindi hichi cha sasa hivi.
Yeah. Mayele. Yeah. Okay.
Huenda kidogo Seleman Mwalimu, ila bado kwa kweli bado kuna giza fulani lipo kwake, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi chake bado hajapata ile namba ya uhakika.
Okay.
Lakini ukiangalia hata kwa klabu ya Yanga, Clement Mzize ambaye tulimtegemea msimu uliopita angecompete na Ahoua, lakini pia kwa msimu huu majeraha yamemweka nje.
Yeah. Sure.
Huenda I mean Clement Mzize angekuwepo fit ndani ya msimu wote, mimi nahisi angekuwa anakimbizana na watu katika top score. Kwa hiyo binafsi yangu kitu ambacho wazawa, washambuliaji wazawa wanatakiwa wajifunze ni kwamba kuweka juhudi. Kwa nini kila siku wanakuja wageni wanachukua hivi viatu havibaki nyumbani? Kwa mimi binafsi yangu waweke juhudi katika mapambano ambayo yamesalia kwa michezo iliyosalia. Tunaweza labda Saleh Karabaka mtoto mdogo kabisa akaweza akachukua, kwa sababu ukimwangalia yule dogo aise ni moja ya watu ambao wana yani wako tayari wanajitoa muda wowote.
Sure. Sure. Wazawa tujifunze kwa nini wageni wanakuja wanachukua viatu wanaondoka navyo, afu sisi tunatembea peku. Hayo ndo maneno ya Kayugwa, na yeye anasisitiza na anaongea kwa uchungu kwa kumaanisha kwamba tunabidi ama kuna kitu yani vilabu vyetu na washambuliaji wetu wajifunze, yani sio kila mwaka tu wanakuja wageni wanashine wanaondoka. Afu Kayugwa imekuwa kama ni tamaduni, yani mchezaji ambaye anachukua ufungaji bora kwenye ligi ya NBC humuoni msimu unayekuja anapata malisho mengine. Hii imekaaje labda?
Unajua Tanzania ni moja ya ligi imekuwa, kwa sababu ukiangalia tupo kwenye top 10, I mean nafasi sasa hivi ya 6 kwa Afrika. So watu wanaangalia ile product ya Tanzania itafanya kitu gani.
Sure.
Kwa hiyo mimi naamini hata Mayele pengine asingekuwepo kwenye ligi ya Tanzania, angebaki Kongo.
Okay. Sure. Sahi.
Asingekuwa Mayele ambaye tunamuongelea mchezaji bora wa Afrika kwa watu ambao wanacheza ligi ya ndani.
Sahi.
Kwa hiyo Tanzania imekuja kuwa ni tuseme ni kitovu cha kuzalisha wachezaji wakubwa Afrika.
Sahi. Sure.
Samatta huyu tunamuona sasa hivi, Msuva huyu tunamuona, na wengine ambao hawana maji, hawajulikani lakini wanafanya vizuri kwenye ligi za nje.
Sure. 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 Novatus Dismas huyu hapa tunamuona kacheza hapa, lakini jamani sijui mnakumbuka hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Kayugwa, kwa kumalizia neno moja la mwisho, unawaambia nini washambuliaji wote kwa ujumla?
Wote kwa ujumla binafsi yangu mimi na wapambane na waweke ushindani, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Fabrice Ngoy tuseme kuna namna kama anaona njia nyeupe ya kwenda kuchukua hichi kiatu, lakini michezo iliyosalia pamoja na aina ya nguvu ambao wataweka wakirudi baada ya FIFA break, mimi naamini kuna namna itaweka ushindani. Kikubwa washambuliaji wote wa timu zozote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara wajitahidi yani kutengeneza nafasi na kuzitumia nafasi. Huenda tunawalaumu kwamba hawafungi, kumbe hawatengenezei nafasi. Na wale ambao wanahusika kutengeneza nafasi za magoli wajitahidi watengeneze, na wakishatengenezewa washambuliaji wajitahidi wazitumie.
Kitengenezewa nafasi, jitahidi uzitumie. Mimi Kapteni Moshi nakwambia siridhishwi na namba ambazo zinapatikana kwenye ligi ya NBC, kwa maana tunajua wanaletwa mastraika wakubwa, majina makubwa, lakini unakuta Mwisho wa msimu hana hata goli 20. Sasa unajiuliza huyu ndio yule ambaye alikuwa anaimbwa. Kayugwa, kwenye mitandao ya kijamii kwa mtu ambaye anatamani kukufollow, kupiga story, apate detail update za sports, anakupataje?
Mimi napatikana kwa jina la Neema Kayugwa _9, niko pale jijini Instagram peke yake.
Mimi mwenyewe nipo jijini Insta, jina ni Joakim Mush, TikTok ni Joakim Mush, hadi Facebook ni Joakim Mush. Tukutane tupige stories za kisports. Recap haina la ziada, lakini nadhani umemsikia mchambuzi wetu Neema Kayugwa akakwambia washambuliaji wetu tupambane, tuendelee kuongeza nguvu, kwa maana hizi namba hata Captain Mushi hazimvutii. Ni hayo tu, hadi wakati mwingine, bye bye.